Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalahay reer Dhadhaab, horta waad mahadsantihiin aad iyo aad. Kalsoonida, wanaagga, sharafta, heesta iyo soo dhoweynta qaaliga aheed maanta na siiseen, waad ku mahadsantihiin aad iyo aad. Waxaan kaloo mahadnaq khaasa u celinayaa saaxiibkay Dr. Maxamed Daahiye, oo runtii aniga asaga aan nahay laba nin oo si aad iyo aad u dhow iskula shaqeeyeen 40 saneen meesha ku jirna baarlamaanka. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan imaado Dhadhaab, nagala soo qayb qaato xafladan maanta aad iyo aad muhiimku ah. Runtii arrinta maanta ka dhacday Dhadhaab ee sitiimada laga shiday waa mid taariikhi weeyaan, waa historic weeyaan. Waxaa weeyaan tillaaba aad iyo aad muhiim u ah ayaan hor u qaadna maanta haddii aan nahay reer Garissa County. Dhadhaab waa meel ka mida magaalooyinka annaga muhiimka ah, waxaynan ahayd tangu independence ilaa maanta inay sitiima la'aan ahaato. Balambala meeshaan ka imaadoo kale waad wada ogsoontihiin, iyadana waa sidaas oo kale, laakiin hadda ka dambe haddana yay ku socotaa sitiimada. Walaalkay intaan isla shaqaynayna baarlamaanka aad iyo aad buu ugu dadaalay in waxa maanta dhacayo uu sabab u noqdo. Waxaa weeye la in shakartum la aziidanakum buu Ilaah yidhi, soo saa ma ninkan walaalkay Dr. Daahiye aad buu uga shaqeeyey, ugu dadaalay, in badan xafiisyo u galay, in badan u murgay markay u suurtageli wayso waqtigan waqti ka hor u jeclaa inay sitiimadan maanta dhacayso ay imaato maanta. Aad iyo aad buu qayb weyn ooga qaata, wuu ku mahadsan yahay aad iyo aad. Mheshimiwa, kwa niaba ya watu wako mimi nataka tu kusema asante kwa bidii ambayo umefanya. Walaalayaal, midda kale waxaan rabaa inaan si khaas u mahadnaqo serikali yetu. Mimi nataka kushukuru Mheshimiwa Keter na ministry yako kufika sitima hapa Dadaab ni jambo ambayo tunajivunia sana sisi kama watu wa Garissa County. Na pia tunaomba, najua mumeanza kufikisha tayari Balambala, tunaomba pia sasa watu ya Dadaab wapewe connectivity ya rahisi. Sisi watu ya maisha kidogo kidogo, imekuja tayari sitima ndio ile inawaka, lakini nataka ukubalie pia katika wizara yako, angalia tena katika mifuko, nyumba zote za Dadaab Town ziwekewe watu sitima kwanza. Mambo mengine ambayo nataka kuzungumzia kwa ajili wakati ni kidogo, njia kutoka Garissa hadi Dadaab hadi Liboi ni njia barabara muhimu sana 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 kwetu, na hivyo hivyo njia ya kwenda pande ya Balambala ambayo kwa sasa kuna sehemu nyingi ambayo inatengenezwa. Sisi tunasema kwamba ni lifeline yetu, vile mmetuwekea sitima hapa na vile mnatuwekea sitima Balambala, sasa tunajisikia tuko katika kama Wakenya wengine wa kawaida. Mambo ambayo imebaki sasa ni ya barabara hii ya Dadaab kufika hapa Dadaab. Tunaomba serikali and the United Nations, you have very important camps here in Dadaab. Yet the road between Dadaab and Garissa is still not tarmac. I can't understand this, why this is the case. The host community, wale watu wa Dadaab ambao wameweka refugees kwa muda hii yote ni Dadaab na Hagardere, ambao wameweka ndugu zetu kutoka Somalia miaka 26 sasa. Imetuletea shida nyingi ya environment yetu imezoroteka, mambo ya amani imekuwa ni shida. Na sasa sisi hatukatai kusema ati wapelekwe refugees waende, lakini tunasema lazima sisi pia wananchi wa Kenya tunayobaki hapa maisha yetu yaangaliwe pia. Desertification, ardhi yetu yote mamiti zimeisha, lazima serikali ilete program ya kusuluhisha. Kuna economies, watu ambao wanaishi katika biashara kufanya kazi na refugee camps, lazima serikali ilete alternative ways and means of life, otherwise vijana hao wote watapata kazi wapi? Kwa hivyo mambo haya ni ya hiyo. Alafu finally nikimalizia, kuna Wakenya wengi sana ambao kwa ajili maisha imekuwa ngumu na hapa maisha ya ndani ya kambi imekuwa rahisi, vijana wetu wameweka vidole kwa hizi refugee camps. Mheshimiwa Waziri, tafadhali peleka katika cabinet meetings. Mambo hayo ni mambo muhimu sana sana kwetu. Watu wetu wa Wakenya hakuna mahali utawahamisha uwapeleke pande hiyo nyingine, hakuna. Watu ya Dadaab watabaki Dadaab. Sisi kuna vijana yetu, watu ya Alinjugur wako Alinjugur, hata vijana kutoka Balambala wengine wako hapa, vidole yao zimeingia katika hii nini.
Kwa hivyo hiyo mambo tunasema to the United Nations, you must understand that there was need or at certain points because of droughts for certain locals to register themselves so that they can access food. Because they cannot see the refugees eating very well and living very well with good schools, yet they don't have life. Wamelazimika kuweka vidole vyao. Hao ni Wakenya na watabaki Kenya hata tukifunga refugee. Ningependa kuongea zaidi, nashukuru sana. Asanteni sana ndugu, asante kwa wakati.